Zima kabisa iliyokuwa inatokea ya ndege.
Miili kutoka na ndugu ambao wako tayari kuondoka leo, lakini wale ambao hawatakuwa tayari leo kuondoka, bado tutaendelea kuwahifadhi kwenye mochwari yetu ya hospitali ya mkoa.
Mimi kidogo nilikuwa niko mazingira ya kazi. Mimi nafanya kazi ya naanika dagaa Bukoba, dagaa wa bichi. Kwa hiyo nilivyokuwa pale nilikuwa niko na mteja.
Kwa hiyo wale wa nje ya nchi ambao wanawahi ndege iende Tanzania kule Mwanza, utaratibu uendelee, kwa maana magari yaanze kupakia, wapite pale hospitali ya mkoa wachukue vibali ili safari ianze.
Ndege mimi ilitokea maeneo ya huku ya Kyaka. Kwa hiyo nikaamaki kwa sababu so kawaida kuona mara nyingi ndege inatokea huku.
Na hao wengine wa hapa karibu tutaendelea kuondoa mwili mmoja baada ya mwingine ili kuondoa tuendelee na maandalizi ya kwenda kuhifadhi wapendwa wetu.
Kwa ilivyokuja ikawa imeelekea maeneo ya Msira. Ilivyofika Msira ikapinda kona ikaelekea Custom. Ilivyokuja Custom, ilivyotokea Custom ikaja kwa mwendo mdogo, yani haikuja kwa kasi.
Kwa utaratibu uendelee namna hiyo.
Ndio ilivyofika dereva alifika anaikita ndani ya maji.
Tutaendelea kufafanua baada ya muda kama kutakuwa na miili yote imeondoka salama na inafika kule ambako inapaswa kufika.
Kitu nilichofanya cha kwanza, yani first, mimi walikuwepo wenzangu ambao tulikuwa nao sehemu mazingira ya kazi. Kwa hiyo ilivyokita ndani ya maji ile ndege, nikawa nimeelekeza, nikawa nimeonyesha mara wenzangu, nikamwambia jamani, ajali ile pale ndio waka pale mwaroni ilikuwepo mitumbwi midogo hii ya kasia.
Yale magari ambayo yameandaliwa yasogee katika eneo la tukio hapa kwa ajili ya kuanza kupakia miili ya wapendwa wetu.
Kondo tukaikimbilia, tulikuwa watu wanne. Tulivyokimbilia tukawa tumeendesha na kufika eneo husika. Vizuri na agizo la waziri mkuu nimelipokea vizuri, kwa sababu nimepokea kwa faraja kubwa, kwa sababu ilikuwa ni sehemu ya ndoto yangu itokee siku moja hata na mimi nifanye kitu kwa ajili ya taifa.